Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja.
Walemavu wanaolelewa katika kituo cha walemavu Kwamkono wilayani Handeni mkoani Tanga wameiomba serikali na wadau kuwasaidia kuboresha miundombinu inayowazunguka ili kuweza kupata mahitaji yao kwa urahisi. Wakizungumza Machi 9 baada ya kupata chakula cha mchana na watumishi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO kutoka kituo cha Pangani Hydro System, wamesema wana changamoto nyingi zinazowakabili ikiwemo upungufu wa miundombinu.
Naomba barabara irekebishwe vizuri, kwa sababu kuna wakati wa mvua barabara inakuwa sio nzuri kwetu na mazingira kule shule sio rafiki kwetu, ila tunaomba msaada huo. Pia tunataka wafadhili watutengenezee choo cha sekondari kwa sababu kina tabu tangia mwaka jana ile choo kimeharibika. Tumewaambia mkuu wetu wa kituo atutengenezee, pia akasema hana hela.
Padre Steven Msami, msimamizi wa kituo hicho, amesema yapo mahitaji mengi ambayo wanatakiwa kusaidiwa na wadau, hivyo kuomba kila ambaye ataweza afike kituoni hapo kutoa msaada ili kuboresha maisha ya walemavu hao.
Kwa ajili ya kuona watoto wetu wenye mahitaji maalum, walemavu, katika kituo chetu cha hapa Kwamkono ambacho kinahitaji msaada zaidi kutoka kwa watu mbalimbali ili kuwawezesha watoto hawa waweze kujimudu katika mazingira yao. Mahitaji makubwa ya msingi ni vyakula ambavyo ni muhimu sana kwa watoto hawa, pamoja na mavazi na hata madawa pia kwa ajili ya kuimarisha afya zao vyema.
Mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe ameshauri kwa walemavu waliopo kwenye kituo hicho kujiunga kwenye vikundi ili kupata mikopo ya halmashauri na kuweza kuendesha shughuli zao kwa kutegemea kipato hicho.
Wadau wote waliokuja kuwaona na wakaribisha na wengine popote walipo, lakini sisi kama serikali tunaendelea kusisitiza kwamba 2% itakwenda kwa wenye ulemavu, na himiza wanafunzi wote ambao wako katika eneo hili na chuo hiki kidogo, na wale ambao wameshahitimu hapa watengeneze makundi yao na waje katika serikalini pale ili waweze kupata asilimia yao 2. Na nitaendelea nahimiza wadau wote ambao wanadili mambo ya carpentry, useremala, waweze kuja kuhakikisha kwamba wanatengeneza vitu vyao hapa ili kufanya kituo kipate fedha na wao waweze kujiendeleza. Maboma na madarasa mengine hapa yanatengeneza saizi Handeni yote. Mainjinia wahakikisha wanaweka miundombinu ambayo itawawezesha wenye ulemavu na wenyewe pia wakaweza kuingia darasani na kutoka darasani ili waweze kupata fursa ambayo Mheshimiwa Rais ametoa, elimu bila malipo.
Aidha, Adventina Kaiza, mwenyekiti wa wafanyakazi wanawake wa shirika la umeme Tanzania TANESCO kutoka kituo cha Pangani Hydro System, amesema hawakutegemea kuona kuna watoto walemavu ambao wanaishi wengi sehemu moja, hivyo kuomba wadau wengine wenye uwezo kutembelea kituo hicho na kutoa msaada.
Kama wazazi tumejifunza kuwa watoto hawa wanahitaji faraja, kwa sababu ni watoto ambao wanalelewa na watu ambao wamejitolea kuwalea, hawana wazazi wao, na wazazi wao ni walimu wao na wasimamizi wao. Na sisi kama wazazi, ili kuja katika kituo hiki kuwapa faraja, kufurahi nao, ili nao wajione kuwa ni watu katika watu.
Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.